Na wito ambao unaitikia ni wito ambao uko na talanta ulio nayo. What is your talent? Una uwezo gani? Simama uhesabiwe na talanta ulio nayo. Sababu ujuzi Mungu amekupa, elimu Mungu amekupa, kile ambacho tunaogopa is stepping forward. Stepping forward is very important. Kwa sababu hiyo ndio nafasi ya kwanza kwako. Wakati mwingi tuko na marafiki, na ningependa pale Sako alipotaja, marafiki ni watu wa muhimu sana, lakini marafiki hawa wakati mwingine wanaweza kukunyonga. Nataka rafiki yangu hapa nimwonyeshe picha hapa, niambie anaona nini. Na hii picha ni muhimu sana kwa sababu jambo ambalo tunalizungumzia saa hizi ni kuhusu masuala ambayo yanatunyonga sisi. Kuna mti mmoja wote tunajua, the fig tree. You know the fig tree? You know the fig tree? What does the fig tree do?
Doesn't produce fruit.
It doesn't produce.
Tumia mic.
It doesn't produce what?
It does not produce fruits.
Haina seeds, eh? Ni kweli? The fig tree. The most popular
It's a stage in town.
role of a fig tree, kubwa yake,
Ngara. Ngara.
mara nyingi yeye hutembelea juu ya mti mwingine.
Leo ni hotel.
Unakumbuka?
That's a stage.
Yes, the fig tree ina strangle other trees, na mwishowe unyonga ule mti, ukaua ule mti ambao ulimpatia nini? Support. Mwishowe ukaita fig tree. It's a very weak tree, but inajifunga kwenye mti mwingine. Wengine hapa, wengine wetu, are we the fig tree ama we are the other tree that's being strangled by the fig tree? Uliza mwenzako, are you a fig tree or you are the one being strangled by the fig tree?
Naona hapa kasisi akisimama. Lakini uzuri kwamba ni sisi tunarun. Ukishamaliza
Ehe, amekwambia nini?
Simama tena.
Are you the fig tree or the one being strangled by the fig tree?
Hiyo ni hatua mtu kupanda kule. Ulisikia akisema kuna mtu hapa.
panda unacho.
Mchelewa amekosa burudani.
Mara nyingi, mara nyingi sana, sisi we are the one being strangled by the fig tree because we cannot step forward and say no to the fig tree. Leo hii ukiwa form 1, form 2, form 3, form 4, tulikuleta shule usome. Mwishowe ukitoka hapa hata jina ulibadilisha. Mienendo ilibadilika, matembezi yalibadilika. Sasa wewe ni msemaji, wewe buda, wewe buda, buda msemaji, hata sauti. Aha, kumbe kuna mabadiliko. Kiburi kikakujaa, si ndio? Mwisho ukasahau.
Joseph Angwenya yuko wapi?
Baada ya miaka 4, you are no longer the tree that you came here in Form 1.
Naona wengi wameweka kwa peji yangu wako hapa.
You have been strangled by the big tree. You have no identity. Huna identity tena. Jitambue, jiwekeze. Kumbuka, safari ni maisha na maisha ni safari.
Amekuwa mzee wana.
Be patient with yourself. Be patient with yourself. Very important. I think hapa nigusia masuala haya. Be patient with yourself. Be passionate with yourself. Be persistent with yourself. Hakuna kitu huja haraka. Nimeanza kuvuna yale niliwekeza nikiwa shule, nimeanza kuyavuna miaka 40 baadaye, kwa sababu kwetu katika jamii yangu, katika familia ya Mzee Chocho, tuliambiwa na jamii hakuna kizuri kinaweza kutoka katika.
Hiyo boma ya mzee Toto. You can imagine every day mtu anakwambia nothing good can come from your family. Kila siku asubuhi hakuna kizuri, na ni kweli kulikuwa hakuna kizuri. Chakula ilikuwa shida, mavazi yalikuwa shida, school fees ilikuwa shida, tunalipa shilingi 300 wakati wetu, lakini haipatikani. Unarudi nyumbani unakuta kuku na chakula pale jikoni, paka amelala pale. Nothing good could come from our family. But katika kila boma, katika kila familia kutachipuka mtu ambaye atakuja kuokoa ile familia. Uliza mwenzako, it is me in that family. Mwambie ni mimi katika hiyo familia.
I'm already, it's me. I already am.
Nitakuja kuinua familia yetu,
It's me.
lakini lazima nijiepuke kwamba nisije nikasongwa na fig tree,
Eh. Unaitwa?
kwa sababu fig tree inakufinya. Madawa ya kulevya ni fig tree, pombe ni fig tree, ujeuri is a fig tree, tying you up.
Angalia hapo Google.
By the time you know, you are finished. Katika familia yenu kutachipuka mtu, na huyo mtu ni wewe, sio mwingine. Jipigie makofi, sema ni mimi.
Unasemaje?
Naomba nikisema la mwisho, kuna kijana mmoja, kuna vijana walikuja hapa kuimba wimbo. Kuna vijana waliimba wimbo na kutoka shule ya Trans Nzoia, walikuwa hapa, walikuwa na ile koro kwa shairi ya kijumla. Ni kutoka shule gani? Kutoka Masaba. Kuna kijana alikuwa amesimama hapa mwisho kabisa. Unajijua mwenyewe. Kuna kijana alikuwa hapo kutoka Masaba, alikuwa amesimama hapa kwa mwisho kabisa. Na ni yeye kweli. Nimegundua ni kwa nini. Na usiaibike, sawa? Usiaibike. Na kumbe wewe ulikuwa kwanza kuja, kulikuwa na sababu. Na kwa nini nasema usiaibike? Kwa sababu kiatu chake cha kulia hakina mashiko kule nyuma. Ni kweli?
Kweli.
Hebu kionyeshe, hebu geuka tu. Kiatu chake cha nyuma hakina nini?
Tulia, tulia.
Sikujua ni yeye.
Yeah.
Na nilipokuwa tumeketi hapa nikamwambia, ukitaka kujua shida za binadamu angalia kiatu, usiangalie sura. Kiatu kina habari, kiatu kina ujumbe.
Kujenga. Eh, coincidence, ndio?
Nikamwambia Dani asikuwe na nini? Asiwe na aibu, asihofie. Stand up. Kaka, kutoka hapa hii viatu tutakununulia, kwa sababu hivyo hivyo ndivyo nilivyosaidiwa. Wakati nilikuwa nasimama, nguo zangu zilikuwa kama za Dani, lakini ndani ya kila mmoja wetu kuna mtu wa roho safi, kuna mtu wa kusaidia. Kuna jambo la kusema tukimalizia sasa.
Langu ni kusema tu asanti sana kwa kuweza kunitambua.
Naomba kubadilisha ile sentensi useme nashukuru sana, najishukuru sana kwa kuweza ku step forward.
Najishukuru sana kwa kuweza kustep forward.
Basi asante. Naitwa Gichuki Francis, hiyo ni jina langu kwa miaka mingi sana. My role is to do what? Nani anasoma hapa? Young people on the move, on the move. Young people on the move. Kila wakati usipopiga hatua hautasonga, utabaki pale pale. Let's all of us say young people on the